Kitu ambacho kimenifanya na kunisukuma kuja kuongea nanyi wanahabari, tungependa wanafunzi wote wawe darasani tarehe 17 Januari 2022. Na kama alivyoelekeza pia Mheshimiwa Rais juzi katika kikao chake pale Ikulu wakati wa kupokea taarifa ya utekelezaji wa miradi ambayo inadhaminiwa chini ya fedha za mkopo kutoka shirika la kimataifa, shirika la fedha la kimataifa. Kwa hiyo hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2021, jumla ya wanafunzi 488,780 wa darasa la awali ambao ndio wameandikishwa katika shule za serikali za msingi. Kwa hiyo hii hairidhishi kwa sababu ni asilimia 35.93. Lengo ni kuandikisha wanafunzi wa awali 1,363,830 hadi Disemba 31, 2021 walioandikishwa darasa la awali kwa shule za serikali za msingi ni 488,780 sawa na asilimia 35. Na idadi hii inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalumu 1232, wakati sisi tumelenga kusajili au kuandikisha wanafunzi wa awali wenye mahitaji maalumu 6376. Na tumejaribu kuangalia hali ya uandikishaji wa wanafunzi wa elimu wa awali kimkoa. Mikoa mitano ambayo inauongoza kwa uandikishaji ni Manyara, wameandikisha kwa asilimia 57.9, Mara asilimia 49.3, asilimia 21, Dar es Salaam asilimia 20, Mtwara asilimia 19.5, Rukwa asilimia 17 na Katavi asilimia 8.39. Takwimu hizo zinaonyesha kuweza kufikisha ujumbe kwa wazazi walezi juu ya umuhimu wa kuwaandikisha watoto wa elimu ya awali kwa wakati. Ndugu wanahabari, takwimu za maoteo ya uandikishaji wa wanafunzi 5 na 81,823 wanatarajiwa kuandikishwa kuanza elimu ya msingi darasa la kwanza. Mwaka jana, mwaka 2021, tuliandikisha wanafunzi 1,549,279, na idadi hii inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalumu 10,645 ambao pia tunataraji kwamba au tumeotea wana umri wa kuanza elimu ya msingi darasa la kwanza. Na hali ya uandikishaji kama nilivyosema ilianza pia kwa darasa la kwanza mwezi Novemba 2021 na unaendelea hadi kufikia tarehe 31 hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2021, jumla ya wanafunzi 663,486 sawa na asilimia 41.9 ya wanafunzi ambao tumewaotea kwamba wanapaswa kuanza darasa la kwanza wameandikishwa katika shule za maalumu wa kuanza darasa la kwanza wawe 10,645 hadi sasa tarehe 31 Disemba 2021 walioandikishwa ni 1601 tu. Na uchambuzi huu pia tumeangalia mikoa, hali ya mikoa inafanyaje. Mikoa ambayo inaongoza kwa uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza, Manyara wameandikisha kwa asilimia 70, Njombe asilimia 62, Singida asilimia 54, Dodoma asilimia 54 pia na Lindi asilimia 52. Takwimu zetu zinaonyesha kwamba mikoa ambayo ipo chini katika uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza ni pamoja na Rukwa asilimia 18.6, Katavi asilimia 18.3, Shinyanga asilimia 26, Mwanza asilimia 26 na Mtwara asilimia 27.9. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali halisi ya uandikishaji wa wanafunzi katika shule zetu za msingi. Kwa upande wa kidato cha kwanza mwaka 2022, jumla ya wanafunzi 907,809 tumewachagua Kujiunga na kidato cha kwanza katika shule za serikali za sekondari. Na wanafunzi hawa wanatarajiwa kuanza masomo yao pia tarehe 17 Januari 2022, na orodha yao tayari tumekwisha itoa ikionyesha shule wanazotakiwa kusoma. Kwa hiyo wanafunzi wote wa kidato cha kwanza wanajua wapi ambapo wanapaswa kwenda kuanza masomo ya kidato cha kwanza. Na katika hili kwa kweli tunamshukuru sana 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 Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kujenga madarasa 12,000 kwa ajili ya kuhakikisha wanafunzi wote wa kidato cha kwanza wanaanza shule siku moja. Hatuna second selection, hatuna third selection kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania. Kwa hiyo tarehe 17 hakuna mwanafunzi yoyote ambaye atakuwa amekosa darasa. Na nirudie tena kama nilivyosema juzi, kuwashukuru sana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, watumishi na wananchi kwa kufanikisha zoezi hili kikamilifu. Tuliposema kwamba hakuna second selection au third selection, kuna baadhi ya watu walitukejeli, kuna baadhi ya watu walitudhihaki, lakini hawakujua maono, mipango mahususi ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba watoto wote waliofaulu wanaanza shule siku moja. Nashukuru sana kwamba hili limefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na uchambuzi wetu unaonyesha kuwa mikoa mitano itakayopokea wanafunzi wengi wa kidato cha kwanza ni Dar es Salaam. Wao watapokea wanafunzi 78,738, ikifuatiwa na mkoa wa Mwanza wanafunzi 68,725, Kagera wanafunzi 50,735, Mara wanafunzi 855 na Morogoro wanafunzi 48,515. Hiyo ndio hali ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa ujumla, mwaka wa masomo wa 2022 tunataraji kuandikisha wanafunzi wapya 3,853,460. Hii ikiwa ni wanafunzi kama nilivyosema 1,363,834, darasa la kwanza 1,581,823 na kidato cha kwanza 900,803. Kwa hiyo wanakilinganishwa na wanafunzi 3,631,715 ambao tuliwaandikisha darasa la awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza mwaka 2021. Kwa mtazidi kwamba ongezeko kubwa la wanafunzi katika shule zetu za msingi na sekondari, na hivyo pia kuongeza mahitaji ya miundombinu ya elimu ikiwemo madarasa, matundu ya vyoo, nyumba za walimu, maabara pamoja na maktaba. Na ndiyo maana tunaendelea kumtia moyo na kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutafuta rasilimali fedha za ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kujenga na kuboresha miundombinu ya elimu. Habari. Baada ya uchambuzi wa takwimu za maoteo na hali ya uandikishaji ya wanafunzi wa darasa la awali, darasa na darasa wa miradi inayofadhiliwa chini ya fedha za mpango wa maendeleo na mapambano dhidi ya Uviko tarehe 4 Januari 2022 Ikulu Dar es Salaam. Kama nilivyoeleza, darasa la awali ni mkoa mmoja asilimia 50. Mikoa 20 ya bado ina uandikishaji chini ya asilimia 50. Darasa la kwanza mikoa ambayo ina uandikishaji wa wanafunzi zaidi ya asilimia 50 ni mikoa 9, wakati mikoa 17 ina uandikishaji wa wanafunzi chini ya asilimia. Na takwimu zetu zinaonyesha kuwa wanafunzi hawa wa darasa la awali na andikisha asilimia 50, maana yake hatujafanya vizuri.